Mwanadamu yeyote anapovaa vazi la Kiislamu linampa heshima kubwa sana, lakini tabia zetu zinatusaliti wakati mwingine, kwa sababu tabia zinabebwa na moyo. Uchamungu unabebwa na moyo, na ndio maana Mtume akasema attaqwa hahuna. Tena alipozungumza hadithi hii kashika kifua chake mara tatu, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Uchamungu upo hapa, uchamungu upo hapa kifuani kwa mwanadamu na sio usoni wala kwenye vazi. Tumsalie Mtume. Unaweza ukamwona mtu anavaa vizuri, mashallah, kapendeza, lakini fedhuli wa tabia. Nyumbani anamtukana mama yake. Binti toka ulivyojiona ukijiangalia kifuani, kifua chako saa 6 kiuno 24. Mama yako anakuambia kaoshe vyombo, mama nishachoka mie. Leo hii unamuona mama yako hafai, unamuona baba yako hafai, unatoroka nyumbani kwenu, unaenda kukaa kwa marafiki zao kufanya ufidhuli. Hujui kwamba unawatia matatizoni wazee wako mbele ya Mola wao. Kuna watu hivi sasa wanahuzunika, mama zao wapo makaburini, wanatamani angalau waweze kukaa na wao katika kikao hichi. Wapo. Hivyo basi, kama mama yako bado yu hai, acha kumchezea. Aljannatu tahta aqdamin ummahati, pepo ya Allah ipo chini ya nyayo ya mama zenu. Huwezi ukaipata pepo ya Allah, sharti unyenyekee kwa mama yako. Ukimwona mama yako ni mke mwenzio, jehanamu inakuhusu. Ukimchukulia mama yako ni mshikaji mwenzio, ni shoga yako, si ndio? Mnaweza mkashea kanga, si ndio? Mnaweza mkashea baibui, ukamchukulia poa. Wallahi pepo utaisikia tu, pepo ipo na hutoiona. Sio kuiona tu, hata harufu yake hutowahi kunusa, kwa kosa moja tu la kumdharau mama yako. Siku moja muite mama yako, mwambie mama, mimi nakushukuru sana, umenilea alhamdulillah, nimefikia umri huu. Mama yangu, makosa yangu madogo madogo kama mtoto nisamehe tu. Atakusamehe yule. Hakuna kiumbe mwenye huruma kama mama katika binadamu. Mama yuko radhi, mama yuko radhi. Amepewa talaka na mumewe, ana watoto watano, hajui atawaweka wapi. Mama kwa mapenzi na huruma alonao amewachukua watoto wake watano na talaka yake, anaenda hajui atakaa wapi.